Ulikuwa unajua hata kizungu peke yake hata kutamka tu serious babe.
So far so good.
Plan kuniua, naenda kuchukua watoto na nienda na watoto police station niseme venye umeplan kuniua, si niko na evidence.
Hapana. Enda. Eh.
Which means kitu ikifanyikia mimi na watoto, naenda kuchukua mpaka OB na utajua kitu yenye nakufanyia.
Mi siendi.
Hata na mimi
Okay, ladies and gentlemen, I have got a question. Are we having happy homes out there? Are we enjoying marriage? Are we safe in our partnerships? Are we safe in our relationships? As you can see here, this was a loyalty test by Comrades Flavour, and as you can see, the couple was happy before Comrades Flavour detected something within their relationship. If we were to judge by the way they were dressed, this was a more decent couple. Yeah, they can't be matched with men dress codes we have seen on couples which have been interrogated by Comrades Flavour. To me, this was a more decent couple. The wife was not seductively dressed, and the man himself was just casually dressed. I mean, in a way that resembles a mature family man. This was a man who was in a sedentary state of mind. He was not expecting anything bad to happen to their relationship. Let us watch how it started.
Some boxer na socks. Ni nini ya maana umemnunulia? Najua Boychal anasema niko very accurate. Usijali.
Eh, babe.
So tunasema we celebrate. Na lazima ni wa challenge.
Yeah.
Because nilikuwa na wa challenge. It's high time pia we appreciate this boy child. They are trying.
Right. Sasa babe wangu anajaribu.
They are trying. Anajaribu.
Yeah, anajaribu.
Akijaribu tafadhali unamu appreciate.
Yeah.
Ama mkusi hata wewe saa zingine unataka ku appreciate Hatutoki.
kabisa.
Unajua kwa nini wanaume wanakufa wa kwanza kwa ndoa, wanaacha wanawake? Ukiangalia shosho nini, most of the times shosho anabaki, guka ameenda.
Mm.
Do you know why?
You don't know.
Do you know why?
Naonanga ni kama ni juu ako na majukumu mingi, ako na mambo mingi wamelewa.
Na si ati na si kupenda kwao.
Ama yeah.
Nataka tu ndugu yangu unipatilie. I want you to give two people advice. Tafadhali kwa TV. Are you comfortable with the TV?
Yeah.
Are you comfortable with the TV? Tafadhali ni three pieces, two pieces of advice to two people. Kuja tusimame hata hapa. Unaonaje hapa? Nianze na boy child. Kuja tu na hapa tu ndio tukuone kwa kamera. Hii ni ya kamera sasa. Kuja tu karibu kiasi. Hii ni ya boy child.
Kweli.
Marriage is not easy, but you are trying.
Yeah.
Having two kids is not easy.
Yeah.
There is someone outside there wenye wanaogopa ndoa ama wenye ndoa yao ilisambaratika, wanatamani wao pia wakuwe na mke mwema kama wewe, wakae hata miezi 5, sawa, hata miaka 5.
Kabisa. Ndio.
Mpe advice.
Advice yenye mimi naweza kuambia, ndoa si kitu rahisi. Si kitu rahisi hata kidogo venye watu fikiria huku nje. Mimi kulingana venye nimekaa na bibi yangu miaka 5, si ndio? Kuna kusumbuana, kuna kupendana, kuna challenge mingi zenye naweza kuambia wewe mwenye unaangalia. Juu mambo yenye unasema tu ati mimi natamani kuoa, natamani kuoa, usiwe kama hujajipanga. Unaona? Mimi mambo yangu Mungu ndiye anajua. Na mambo yako pia mimi naweza kuambia Mungu ndiye anajua, unaona?
Wewe ukioa ulioa tu ama ulijipanga?
Mimi nikioa naweza kuambia hivi, mimi nikioa sasa, mimi mwenyewe, mimi James, sikujipata tu nimeoa, nilifikiria, si ndio? Before nioe. Juu madamu mwenye nilioa, unajua si ule mtu mwenye, unajua unaangalianga mtu wa kuoa kwanza, si tu kwenda tu pale kwa soko ama mahali popote kuchukua tu msichana juu ya kuchukua. Sawa. Hiyo nayo naweza kuambia hiyo nayo haifai. Juu mtu mwenye nilioa tulijuana naye kwanza, tukajuana naye hapa na pale. Si ati mtu mwenye nilienda tu nikaokota nikamwambia mimi nataka kuoa.
Like I said, this guy was somebody who was a bit mature. From the way he was giving advice, you could tell that this was a very real family man.
Vile atakutreat mkidate, ujue it's not far from what you'll get in marriage. Si tulioana 2019, but tulijuana 2016. Na of course tulikaa sana bila before tuoane, but tulikuwa tunapimana, okay, tulikuwa tunataka kwanza tusikie that the chemistry between us. He was a good man to me. Alinisomesha, imagine.
This guy amenitoa mbali sana and I can't even imagine kukaa bila yeye. Amenisharpen mpaka hapo nimefika and I really appreciate.
Wow.
Yeah, so
Na unamwambianga hizi vitu kweli ama unazisema tu kwa TV?
namwambianga.
Mkubwa, songa hivyo sikize CV zako bro.
Namwambianga.
Unamwambianga amekutoa mbali,
Namwambianga namwambianga kwanza usiku kwanza tukilala namwambianga.
anakwambia
Si uongo, hiyo niambie.
Yeah, namwambianga yani I feel lucky because ukimwona tu ni mtu mature na ni mtu amerelax vizuri, ni mtu hana hizo kelele mingi na ni mtu ananisikiza. So ladies out there, look for a man who can listen to you, mwenye mnaweza kaa chini and you plan together and come up with something. Na through that, imagine utajipata tu you are still progressing. Me thank God for the vow we are. Na bado tunaaminia tutakaa sana.
all the best.
Yeah, thank you.
Msikae sana, mkae forever.
Yeah, tukae forever,
Kabisa.
No, mkae tu forever sana, achana
yes. Yes.
So the wife was also concurring with the husband that what matters is for parties to understand one another. If you find a partner who actually understands you, who is there for you, then you are good to go. This was one of the happiest couples in Nairobi.
bana, anaweza kukuletea watoto si wako.
Watoto wote ni wake. Hata wanamfanana.
Ah, so toa kwanza hiyo word wanamfanana. Hivyo ndo kila dem ananiambia hadi wale wakora. Yes, si tuna offer hadi free DNA test tu. But not to everyone. But unajua hizi will happen but. Hakuna kitu ina hurt kama unafanya kazi yako kwa bidii. Then unapata pesa zote unapimwa. Kwa siku pia kuna wanawake wanalala na wanaume wengi. Alafu yule mwenye ako na do ndio anaekelewa mtoto.
Ndio hiyo.
Ndio anaona huyu ndiye ako safe. I get your point. Watoto nao ni wake.
Ni wake.
Kuna mpango wa kando? Hauna hata kidogo.
Hata siwezi taka.
Ushai flirt na mwanaume?
No.
Unaweza ruhusu bwanaka angalie simu yako?
Okay, so based on his experience, there are certain attributes or certain features on an individual that makes Comrades Flavour so interested in asking deeper questions on that particular individual. As you can see, on this couple, Comrades Flavour was really into the woman. Yeah, maybe she was displaying certain features which were raising some signals in his mind that something fishy could be happening in the background, and he was asking probing questions so that maybe without wasting their time, the wife could come out open without any, evaluation of their phones taking place.
Hiyo ndio inakuanga swali sana naulizanga madam.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mimi napenda kusafisha masimu.
Kabisa.
Si kwa ubaya, si hiyo ndio kazi tu yangu ilinileta hapa Nairobi.
Kweli.
Naangalia simu na napenda kuangalia kabla niwaeke hata ready zile, si zile nawaambia mwanze kudelete. Hebu toa simu yako nikuambie example kama uko nayo. Au uko nayo, si tumesubscribe. Hebu angalia kitu kwanza yenye huwezi tamani nione. Angalia tu, take your time.
Hii kitu haina.
We angalia tu kama uko na some private chats na mzazi nini.
Sasa mamangu.
Haina kitu.
Mamangu hakuna kitu.
Kuna mtu mmemeet kwa BNB hata kidogo?
No. Mimi nakuanga free sana na hii simu yangu. Hata naweza weka naachanga tu hapo hata bila mapassword.
Okay, mimi napenda kuangalianga vitu. Hmm?
Nini?
Ever used the word X E X S E X?
Labda na babe.
How have you saved your babe?
Babe, mnasema aje?
Hubby na love emoji.
Okay, mi nikiona kitu I love talking to the husband kando, tuone tu reason na yeye. Kama ni misunderstanding utakuja ureason na yeye. Kweli.
Life is hard.
Siwezi kimbia, ni jambo nimeona. Dakika moja tu.
I'm here to tell you right now, we don't care. Let me tell you something. We don't care.
Nikitafuta SEX naona hapa, thanks for the time in Mombasa. To be honest, it was my first time flight.
Subscribe to my channel.
I enjoyed your company throughout and the sex was crazy in the yacht. It was just awesome. I can't wait for Zanzibar.
God have mercy upon us.
There's someone called Philip Karen 2 p.m. Philip Karen 2 p.m. Ona ametext Tina. Tina ni jina yake.
Eh, tena ni jina yake.
Jamaa ameandika saved, amemreply saved. Jamaa akamwambia 2 p.m. Karen have pleasure. Bibi akasema all right. March kwa hizo ni calls. April alimuuliza do I need to worry about my status? Jamaa akamwambia not at all, but if you are doubting you can still confirm with me tomorrow.
With me.
The last time I tested was last month and I haven't had a pussy for a while now. But it's fine. I was just confirming.
Okay, so the wife is quite aware that there is HIV AIDS out there. So she approaches the side guy with a view of understanding whether they are HIV positive or not. But the question is, was that the best way to do it or to carry out the investigation? Because nobody is going to come out and say, I'm HIV positive. You need to be, I mean, to be clever. The world is dangerous out there. So you can't actually be rest assured that my guy doesn't have HIV AIDS just because they told me they were negative. Everybody is going to claim that they are negative. You need to take that bastard to the testing center. Yeah, any HIV testing center. You can take them to any clinic. You can take them anywhere, even to the pharmacy for them to be tested. Be clever, lady.
6 July, find me at Windsor.
6 July.
Windsor is nini place ya golf?
Yeah.
Ati ni sawa. 12 July, I'm at liquor store, which drink do I get? Bibi akanakuwa ati Mattel iko sawa. Alafu I will be late kidogo, I'm dropping the kids. But don't worry, I owe you a mind-blowing sex tonight. Jamaa akasema I will be waiting. Niko na 6 August. Ati thanks. Wamekuliana hapa. Ni August. Thanks for the time in Mombasa. To be honest, it was my first time flight. I enjoyed your company throughout and the crazy yacht sex was just awesome. Can't wait for Zanzibar. It was some more memories to come.
So, Nairobi men, be careful. Rich men are now pouncing on poor men's wives. Yes, they are leaving their mansions there. They are coming to Githurai. They are hunting for our women. So we must be on the lookout.
Hii ni August 19 at hey babe, I've been thinking of what you were suggesting last time. Okay, it's a very good proposal, but I was suggesting why not till December until the kids will be on holiday. Once they close, I am able to transfer them fully to your house and they officially become yours. Size is a bit tricky, especially with this man around. Jamaa akamuuliza, if is the problem, let me handle it. Bibi yake akasema, but I don't want him dead, babes.
But I don't want him dead.
He is still my baby daddy.
He is still my baby daddy.
I wouldn't wish umshoot him Mike.
So the guy happens to be a rough rider. This side guy happens to be somebody who could kill somebody. Well, this was something else. And that shouldn't, I mean, that should have been a lead or a clue for the woman to decide early that she was dealing with a rascal and she should have avoided it.
I won't kill him, but I can do something that will make him never want to see you again.
Mm. And what that?
And what's that? Leave it to me. It's okay, babe. Just don't hurt him. Leave it to me. Wakakoliana September. Calls, call. Maybe September, I'm on my way at all right. 17th last time. Don't call. Hadi asubuhi leo wamecall. So I don't know. Calling at what capacity ama you do know the guy Philip.
So, as it seems, this affair was going on and on. There were no signs that it was going to end anytime soon. The husband has a real cause, a real case to be worried.
I don't. Sijui.
Unaitwa
Simjui hata kidogo. Sasa ndo nashangaa.
hizo za alidelete zote amehidingi wote. Sasa yuko kwa hidden messages.
Poor wife has got some explaining to do tonight. She has a lot of things to explain. Yeah, she must explain herself.
Hey. Ni nini?
Hakuna shida, una nini?
Hakuna. Kwani umemwambia nini vile umeenda pale?
Sijaongea na yeye.
Wewe ndio tuambie simu inaweza kuwa imesema sijui.
Tukuulize babe, Mombasa nakumbuka kile ambacho tunaenda kwa nini? Na usiniambie uongo. Niambie exactly kikweli na understand.
Okay, si nilikwambia tulikuwa tumeenda business meeting.
Babe, nataka kuniambia kitu reality. Si ati business meeting. Sawa.
Tulienda business meeting. Si nilikwambia?
God have mercy upon us. God have mercy.
Explain.
Like the video call nini? Si I was there. I even video call you tukiwa kwa meeting.
Babe, tumekaa na miaka ngapi?
5 years. Kwani kuna shida?
Unaweza kumbuka mahali penye tumetoka nayo?
Yeah. Na remember vizuri sana.
Babe, serious na venye nakuamini kwa kila kitu.
Hai, kwani kuna nini babe? Kuna shida?
Nataka unibebe kama mtoto babe.
Niambie tu kweli, nini umeona? Ama ni nini ameona?
Bro,
Ni nini umeona huko?
hivi ndo watu wanafaa kuishi. Wewe umeona kila kitu yenye kweli. Hivyo yani serious babe.
Ni nini? Babe, sema what's up?
When they see their partners asking questions about what you have seen in my phone, people think they will be pretending. No, they won't be pretending. The issue is that these guys would have deleted the messages and assured themselves that those deleted messages are not going to be recovered. So this is why they'll be shocked and asking, what have you seen on my phone? What is it? And to the victim, it sounds as if the culprit is trying to playing them, I mean, playing with their intelligence when they would actually not be doing so.
My name.
Check your phone.
Ni nini umeona?
Unaweza kumbuka siku ya kwanza vile tulipatana?
That deep breath should be the signal that this wife is terribly shocked.
Good morning. My name is
She had deleted the message.
Hizi message umetoa wapi?
Babe, nakuuliza, unaweza kumbuka tukipatana?
Yeah.
Okay, sorry.
Baby,
Subscribe to my channel.
Good morning.
nimefanya yani juu chini kuonyesha yenyewe kweli kukuwa mzuri kwako. Baby, nimefanya yani online writing baby juu yako, yani nikufurahishe, nini nikuweke mbele baby.
Okay, my name is Caitlin.
Oh.
Ni nini kweli serious unanifanyia?
Umetoa hizi message wapi?
My name is Caitlin Straw.
Ukanikataza nisiandike hata mbosi. Mimi mwenyewe kweli nakaa na watu hii baby, yani kweli wewe unaenda
Lakini babe, tunasaidiana.
You guys, do you still remember the men saying that ndoa haiko rice, ice rice, ndoa isn't easy, life isn't easy, there are a lot of ups and downs, and you need to cope with all those situations? But now it seems like he's now behaving like a weakling, somebody who no longer has got confidence in life, somebody who has resigned. Isn't he the same man who was saying that we need to be strong, to stand up for our partners? What happened to him now? What happened to his courage?
kusaidiana unanifanyia ujinga kama hii babe, serious. Tukijuana na wewe hata CV peke yake hujui kuandika na kuandikia CV na kutafutia kazi baby, serious bro. Hizi ni uniambie kaa we ni mwanaume mwenzangu, hii ni nini serious? Unaona nikipata na huyu dem hakuwa anajua kitu yoyote. Hakuwa anajua kitu yoyote completely.
Guys, let us help this guy. First of all, he was the one who linked this woman to the job. Yes, he had to write a CV and then do all the necessary processes to ensure that she got the job. Now she got the job and she was playing him behind his back. So tell us, guys, what should we do to this wife? What should we do to our brother to ensure that he is comforted?
Mimi naweza kuambia man penye tulipatana, kila kitu yenye tulifanya naye, yani imagine serious.
Hey babe.
Mwanaume unaweza tulipatana hapa Githurai.
Mkutano wapi?
Unaona venye unaweza toka hapo yenyewe kweli umeenda kununua kitu yenyewe kweli ukapata na msichana 1 2 3 hivyo. Ukapatana na yeye tukajuana vizuri. Uniambie serious, unaweza jifanya mzuri kwa mtu aje? Hata kama ni wewe.
So these guys met deep down Githurai, yes, in the high density suburbs of Nairobi. That's where they sprang from. But now, after so many years of struggles and so forth, pains and struggles, when the guy was thinking that they've made it in life, they were now stable, then the shit happened. The wife ended up looking for other men to satisfy her.
Baby, hivyo ndo unaweza nifanyia?
Hapana. Hapana.
Na kuandikia CV na kufanyia kila kitu, baby, upate kazi. Imefika mahali sasa umeanza ni madharau, si ndio?
Madharau gani tena?
Unajua saa zingine unakuja kwa nyumba unanuka pombe, mimi nakuangalia tu. Hiyo unaweza nikataza? Na sijai kuuliza.
Lakini si tulisema babe, kama ni kitu inafanyika, tunakaa chini hiyo time, tunaisolve inamaliza. Mbona hukuniuliza hiyo time?
Sasa acha nikuulizaje, wewe ni mtoto? Baby, seriously wewe ni mtoto?
Hukuniuliza na nilikuwa nimekuambia tulikuwa na function ya job.
Unangojanga nikuulize seriously, seriously.
Tulikuwa na function ya job. Tunakaa chini, tuna solve issues, tunamaliza hapo, tunaona kama tunacheka.
Ina ka function kweli nikukuuliza? Ina ka function. Function ni message za mapenzi. Message za mapenzi zinakuja hapo kwa function babe.
So the wife is still insisting that those messages do not matter anything because they were job related. Okay, they were relating to a job function and you shouldn't be pissed about them. Yes, they are nothing. Just ignore them. Just pretend you haven't heard anything, because if you do so, you won't have any troubles. So see nothing, hear nothing, just focus with your life, baby.
Hiyo time tulikuwa na function tulikuwa nayo ya job. Na tulionja tu kidogo.
Hapo sasa mimi sijakata, lakini message zinaniambia nini? Una plan mpaka yani venye sasa unataka kuniacha kwenda kabisa, si ndio? Kwenda mpaka na watu hii.
Oh, baby, it's not what you think. Hapana.
Baby, mimi siwezi ongea. Yaani siwezi ongea juu umenifanya sasa kama mtu hii serious siku hizi, si ndio? Umeona sasa nimekuwa sasa mjinga kabisa. Wewe ukitoka nje nikikuachilia ukirudi saa 4 ya usiku uko tu free. Mimi nipange watu wenu wapeleke shule, nibaki nikifanya online, yani online writing. Ushainiona nimetoka nje serious? Ama nishai kucheza? Nishai kufanyia kitu mbaya? Na ni nini sasa umeleta hii mambo yote?
Lakini babe, jua message moja na tumekuwa
Message moja wapi? Na nimeona kila kitu, nimeona kila kitu serious.
This wife is a real character development. Yes. She's claiming it's just a single message, or maybe she wanted to say it was from just a single person. Well, the husband is, he's heartbroken. Yeah, the messages were so long. Yeah, the trail was so long that he couldn't actually accept the fact that the issue should be ignored. He wants to pursue it to the conclusion.
Mpaka sasa mwenye yani umeplan naye kwenda Mombasa, sasa mplan kuniua, si ndio?
Hapana.
Hapana, ni kuniambia nini? Unajua mimi sipendangi kuniambia kitu kiago, na kila kitu iko hapo, evidence iko hapo.
Unafanya kazi gani?
Nafanya na real estate.
Game over, guys. Game over. We know that real estate is not an easy road. For you to get a client, you need to exhibit a certain talent. Yeah, talent beyond sales capabilities, talent beyond marketing capabilities. Something you need to please the client. And remember, these clients will be high-profile people. Yeah, because real estate is not for everyone. Yeah, there will be people with pesa. So she's faced with great temptations.
Nikipatana na wewe nilikuwa naishi wapi babe? Nilikuwa naishi wapi nikipatana na wewe? Niongee ukinijibu. Sasa najiongelesha. Bro, nikipatana na huyu dem, si ndio? Nilikuwa naishi kwa nyumba ya 20,000. Hiyo nyumba huyu msichana yenyewe kweli nini yake kukuja, kazi yake kuja ikashika kaniambiaje? Tuhame kwa hii nyumba twende wapi? Twende kwa nyumba ya 35,000. Na tangu tuhame hata shilingi yake sijaiona. Which means hata watu wa kwao wote mpaka sasa hawajanipigia simu.
Sasa babe, hiyo place hata ilikuwa ina maji. Sasa tungekaa aje huko?
Sasa nikuuliza aje, venye walikuwa wananipigia simu kwenye, washainipigia hadi sasa kweli? Wanaonanga sasa mimi ni kama sasa mimi ni nothing kwako, si ndio?
Hapana.
Ni nini sasa umekuja ukaanza madharau wewe?
Mimi sina madharau.
Seriously. Kuna hata shilingi yako yenye ushaiona hata yenyewe kweli ukaniambia shika hii baby, shika lipa rent.
Yes. Like I said, our brother has also a chunk to blame. Yeah, he was the one who sourced this employment to his wife. Yeah, he had to write a CV, he had to link her to the prospective employers. And guess what? This always creates problems. Why? Because the beneficiaries, the wives, wouldn't actually see the importance of the employment. They did not sweat to get it. It was just on a silver platter. So it is difficult for them to actually put more effort in preserving the integrity of the employment. So they end up just dishing their bodies to anybody available. Now, the other thing here is that real estate, guys, is for big boys.
Our wife here, yes, in the eyes of the husband, is true the same wife of yesterday, but to the world at large, she's now a celebrity. Why? Because every day she'll be meeting people with money. And you as the husband, when you put your wife on that busy line, you are exposing her to this risk of cheating. You need to be very, very careful. Yeah, I'm not saying we must not put our wives, must not empower them to high-profile jobs and so forth. Now, this job could not be high-profile as we think, but the interactions she'll be having with high-profile people make the job high-profile as well.
Mimi ndo nakaa na watu hii. Nafanya kila kitu. Wewe unatoka unaenda, hakuna kitu yenye unajali hata nyuma, umeacha nini nyuma, si ni kweli? Unataka nifanye nini?
Babe, twende home tukaongelee hii maneno.
Unataka nifanye nini serious?
Twende nyumbani tukaongelee. Sasa tuongelee hapa mbele ya kamera.
Tunaenda nyumbani kufanya nini?
Tukaongelele huko vile tunaongeanga. Sasa tutasolve aje mbele ya hao watu?
Babe, mimi umenibo. Yaani umenibo kabisa, umenibo, umenibo.
Sasa wametokea wapi? Wamefanya hata tuanze kukosana kosana kwa barabara kivipi?
Ulikuwa unafanya kila kitu ya ujinga ukijua yenyewe kweli mimi ni fala sijui kitu yoyote, si ndio?
Sasa hata hizi message zimetoka wapi yaki?
Wewe ndio unajua penye zimetoka. Ulikuwa unataka zitoke wapi?
One more thing. This lady, yes, we can blame her because she did the wrong things. But in terms of controlling her temper, she's able to cool down her temper. Yeah, she's cooling it down to ensure that maybe there's potential that the husband's anger could subside in the shortest possible time. However, we can see that the husband is not yet ready to call it quits. He still wants to rant, and that could complicate things because the wife would reach a certain point where her engines will start to boil.
Like serious. Na venye nimekuamini hivyo vyote nikuulize swali na unijibu. Usininyamazie nikiongea.
Pole, twende.
Tangu tujuane na wewe ushaiona nimeleta msichana yote kwa nyumba?
Twende tukaongelee kwa nyumba.
Nataka unijibu. Nataka unijibu kama nadanganya useme mbele ya bro yangu.
Haya, ongea basi.
Tangu nikujue ushaiona nimeleta msichana yote kwa nyumba?
It's starting to boil now.
Nishai kufanyia madharau? Nishai kufanyia kitu yote yenye nakuudhi kweli? Unafanyanga tu vitu zako tu kama nimenyamaza unaona mimi ni mjinga, si ndio? Ni nini madharau yenye uko nayo serious?
She's a church girl who's just confused.
Sasa unataka niongee? Mimi unajua mimi nimehold on, sitaki kuongelea mbele ya kamera.
Wewe ongea, ongea, mimi umeniudhi.
Sitaki.
Ah, umeniudhi sana. Kama angekuwa sasa yenyewe kweli usingewahi kuona hiyo message.
So she's actually saying, hey, I don't want to talk before the camera. Can we just talk aside? She's a reserved African woman who has just been tempted by the devil. Yes, she has been cornered and subdued by the devil, but she still has got this moral that no, we can't just open our armpits in the public. Why can't we just, I mean, go aside? We settle our issues amicably as a family. But now the problem is that when husbands are angry, they do not respect decency. They tend to just play it in the mud. Yeah, he is now ready to just destroy everything they have been built. But it's a dangerous behavior, because if you cannot have self-control, you might end up regretting maybe a day or so after that.
Tulikuwa tunaishi vizuri.
Tulikuwa tunaishi vizuri sijakataa, lakini sasa mbona ukafanya hivyo? Mbona ukafanya hivyo? Unanibeba ufala, unaona mimi ni mjinga, si ndio? Unaona mimi
Yes, you were a father. That's the fact. These women do not simply just cheat on you. They would have studied you. They would have actually analyzed your intelligence and discovered that you have got a certain shortcoming. That's a fact, guys. When these guys cheat on us, they would have finished a PhD thesis about us.
Sasa ninataka nianze sasa. Can I speak?
tuongee.
Yes, she's now ready.
Speak.
Unataka nifunguke?
Funguka, mimi umenibo, funguka.
Unajua mimi nitafunguka na sitajali hata watu wenye wataona.
Funguka. Funguka, mimi sijali.
Okay, so like I said, there comes a certain point when the woman's adrenaline reaches a certain level where she could not contain her self-control. She would then want to burst. Is the husband ready? Look at her.
Umeshinda kusema uliniandikianga CV. Mbona wewe mwenyewe uandikange hiyo CV uende ukatafute kazi?
Kama singekuandikia CV sasa ungekuwa nayo kazi.
Labda ningekuwa naye.
Ulikuwa unajua hata kizungu peke yake hata kutamka tu serious babe.
So far so good. Wacha tu tuseme hivi, babe, wacha tusianze kuongeongea vitu za ndani hapa mbele ya kamera.
Ongea.
Twende.
Which means kama angekuwa hapa singeijua kitu yote, si ndio?
I'm here to tell you right now, we don't care.
Man is still insisting.
Let me tell you, we don't care.
Speak. All right, speak. But now, you see, I mean, this wife is a noble wife. Yes, she has been cornered by the devil. But I can sense that If this guy wants, I mean, still wants it, there is two more room to convince this wife back to him. Yeah, the pressure from this current guy is high, but she still have got the features, the attributes that she can be, if Wazaz jump into this case, they can handle this matter amicably and bring this wife back home.
Ungejua ama I don't know. Hai.
Una plan kuniua, si ndio?
Hapana.
Pata hii simu.
Babe.
Unaniambia nini?
Sorry.
Tuna plan kuniua. Naenda kuchukua watoto na nienda na watoto police station niseme venye una plan kuniua.
Hapana.
Si niko na evidence?
Enda. Eh.
Which means kitu kifanyikia mimi na watoto, naenda kuchukua mpaka OB na utajua kitu yenye nakufanyia.
Siendi.
Hata na mimi.
Okay, so by taking the phone, it doesn't mean that he's displaying the masculinity, but he deep down, I mean, deep down his heart, he still have got this feeling that I want my wife back. But only reason is lacking so far. So wisdom is pursuing him, but he's ignoring it. There's still room, Comrades Flavour, to make this couple come back.
Nipe simu babe. Hivi ni gani? Ah.
Wewe tu mbegie simu, lakini udelete hata nikaumpe. Chukua simu yako, mimi hapo sikusaidi.
Look at her. She still have this feeling.
Imagine huyu msee maisha ameniweka. Tulikuwa tunakaa tu, hey. Hata ajali, ananiweka maisha ingine ya shida. Jamaa hata afunguke akili anionyeshe, wacha tufanye kitu inatusaidia na maisha. Yeye ni kukaa tu kwa nyumba ndiye, anataka tu kukaa. Si basi akae kwa nyumba leo watoto kama ndio kazi anataka. Ai. Sasa kama mtu ako pale ananipea pesa vizuri, jamaa si nipeleke watoto huko tukale. Ai, kwani mimi najali? Ndogo hiyo, aende venye anataka. Hata nitaenda nichukue watoto na nitaenda na yeye. Nitaenda huko kumletea mtoto.
The wife, as she was explaining, is of the view that she doesn't want, yes, she doesn't want to, I mean, to be a housewife who stays at home, taking care of kids and so forth. She wants to explore the world. She wants to work and be a modern wife, right? So which means the exposures she has been given by this current guy are so massive that it is an enormous task to bring her back again to an ordinary African wife. So the husband should man up, should raise to the bar to ensure that what she demands he's going to meet.
Unatokea wapi?
Thank you guys. See you in the next episode.
Hata nashangaa.
Bye.
Niende ako tu na shida tu zake si.